Asante sana wana spika. Na kama uko na kofia kwa heshima ya Mungu, unaweza kuwa Ken peke yake ndio atoangi.
Kwani mwenye atoke kuni mkisi?
Awe omera ng'o chandi.
Haya. Oh. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo. Umekuwa mwaminifu tangu asubuhi. Kuna wengine waliamuka asubuhi wakienda makazini ama wakienda kusherekea, wamekutana na majeraha. Sisi ambayo tuko sio ya kwamba tumetenda mema, bali sisi ni watenda dhambi. Neema yako na kibali imefanya tumeona jioni ambayo inapendeza. Asante kwa sababu unaenda kutuongoza kwa hii bunge. Spika ambaye anaenda kuongoza leo, mwana wa Mungu, na mkabidhi mikononi mwako. Ewe mwana wa Mungu, katusaidie mwaka inapoanza. Wacha hii mwaka tusahau zile vitu zimetendeka, tuingie kwa mwaka ingine, mwana wa Mungu, tuingie kwa mwaka na ushindo. Zile vitu ambazo tulikuwa tumepanga kufanya hii mwaka na hatujafanya, 2025 ni mwaka wa urejesho na ni mwaka wa ushindi, na si mwaka wa kilio, ni mwaka wa furaha. Asante maana bila kusahau Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mkabidhi mikononi mwako. Afya yake wewe ndio unajua, kukula kwake wewe ndio unajua. Asante kwa sababu umemweka tu pale juu, anang'ang'ania kiti ya AU. Akipata ni sawa, asipopata ni sawa. Sisi hatuna budi na hatuwezi pinga, kwa sababu ulichoanzisha lazima utakamilisha. Hii government ambayo iko, angalia venye inatutesa. Tuongoze, tusaidie. Wengi wamefichwa na hatujui wako wapi. Wasaidie waonekane mbele ya wazazi wao. Mwana wa Mungu, kwa hayo machache ambayo nimeomba, yenye sijaomba, Roho Mtakatifu ataniombea. Amen.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana honorable members. Kwa leo maombi mtu yote anaweza omba, hata Ken anaweza omba. Kama huwezi enda kanisa, hiyo ni shauri yako. Tunajua kuna watu wengine wengi hapa hawataki kanisa, hata hawajui mlango wa kanisa iko wapi. Na Okanga wamebariki leo, badala mpigie Okanga asante, bado mnapinga. Kwani mnataka muombewe wapi? Ah ah. Omosh, ulikuwa na burning issue.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Ukiona ule jamaa mwenyekiti makepu ya Ruto kuna tofauti.
Na huyo mo.
Kama tu kuna tofauti. Sio lakini wanafanana.
Sasa Omosh, ndugu yangu.
Sio ni yeye, ndio.
Ndugu yangu.
Mr. Speaker, namsaidia.
Aje, unataka kumsaidia aje?
Nasaidia enda nyoa nywele utakuta kama kusimu yako. Ukweli ya Mungu Mr. Speaker, nimemsaidia.
Sawa, asante. Kaa chini.
Naweke Dax. Naweke Dax. Oria, senator.
Mheshimiwa Spika, mimi kulingana na yale Musa amesema, ule jamaa tayari ako kwa track ya DCI. So
Hajapatikana.
Ah, tuli Omosh.
my friend, huyu jamaa na ule jamaa ni tofauti. Mbali zaidi. So ndugu yangu, nimeshikwa na DCI. Hakuna siku DCI la kushika kama hujulikani. DCI si mjinga kuja kushike. Sitaliaka kunyoa na ule jambazi, ule ni jambazi pambana na DCI. Wewe kama maisha yako, hakuna DCI atakushika.
Asante sana.
Mada mada bwana.
Uko na mama? Ngoja, ngoja, sijasema watu watoe mada. Tulia pale. Tulia pale tafadhali. Tulia tu pale utatoa mada.
Dikteta omera ng'ani dikteta ng'ano otamago wang' omera.
Tulia tu pale.
Mano omiyo ok onyal yudo gimoro amora.
Tulia tu hapo utaongea.
Hey, ng'ani otamago wang'.
Kaa tu chini tutaelewana. Okanga, you have a concern mada. Haya.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi niko tu na concern kidogo kasherehe kwa bunge la mwananchi kumaliza miaka 3, lakini sijaona hali yoyote ya kufanya sherehe hapa juu. Chakula yenye ilipikwa jana tulikuwa tumeagree ipikwe leo, ndio tufanye leo anniversary ya bunge 5 years. Hiyo tu ndio nilikuwa nayo.
So Okanga kona na ningeomba hivi Omosh, weka mkono, sitafanya nafasi tena. Weka mkono yako chini.
Hiyo ya chakula. Mr. Speaker.
Haya, alafu na announce hivi, na announce hivi. Kama unajua hauko ndani hapa na kamera, usijaribu kushika kitu yoyote.
Mimi
Please, na tukikupata you know what you normally do. You are not authorized to take any content kabla hujaona ofisi ya hiyo. Hawa unaona wako hapa ndani ni wana media ambao wamepatia authority na wameregister na bunge. So ukipatikana unashika video yote hapo nje, utakuwa kwa mataa.
Nawaomba tu kwa sababu tuko Christmas season, tukue tuna amani na tufanye kazi vizuri, si ndio? Another almost, weka mkono yako chini.
Mimi ndio chairman na chakula.
Weka mkono yako chini. Weka mkono yako chini.
Jaga baba yo.
Ya pili, unaona vile watu leo wako wengi hapa.
Gine moro mikete dhok cha ni kanye?
Ang'ono?
Ma kimake kama.
Ningependa tuonyeshe hali ya nidhamu ya juu sana.
Gine mikete dhok.
Na the moment you will misbehave, I will not consider and you will not speak in my presence.
Koso ogolo sound ogolo na.
An godo lakini sound na fine.
As I normally.
En fine.
So any misbehavior will call for your nullification in speaking.
Chunga songa.
So lazima leo tuonyeshe nidhamu ya juu, sababu nimeamua kuchukua usukani.
You are the speaker.
Hii bunge lazima leo tuonyeshe nidhamu ya nini? Ya hali ya juu.
Ya mauti.
Oria chunga.
Katikati yetu hapa najua kuna polisi, kuna DCI, kuna minister, kuna watu wengi wako hapo. Tukia hizi sura, watu wengi wako hapa. And kwa sababu ya leo mpaka watu wa mjengo wako hapa, mpaka madereva wako hapa, si ndio?
Mpaka mtu wa mjengo.
So ninawaomba tuonyeshe ni hali ya nidhamu ya juu. So this umati want to see sisi ni watu wa nidhamu.
Nidhamu.
Ni dhambi.
So kama umekuja hapa kucontribute, make sure umerespect sheria zile zitakuwa zimewekwa hapa.
Ni dhambi mos.
Sasa wataka wote wa concern.
Asante sana. Hapa wenye hawasupport Ruto, tafadhali unapoingia hapa kutoa mjadala yako na mtu mwenye una support, usiseme ati nyinyi wenye hamufanyi hivyo mtakimbia.
Si mana weche.
Tutakimbia tuende wapi? Na sisi pia tunakimbia hapo.
Hapo. Kabisa.
We have the right to support whoever we want. Na nikitoa mjadala yangu ya kwanza ni nini?
Sasa ujitoe mjadala.
Huyu sio spika wa kawaida.
Jaga baba to ere kuma inene go ya?
Leo.
Sasa kama kuna kitu kwa nyuma yako iko ukae mzuri.
Ere kuma wanya nene go kum?
So iko hivi, as I normally do it.
Oh.
Yes.
Each and every opinion can count. So long as you contribute constructively with decorum and with respect.
Gini
Kuna watu wanakuja hapa na maneno za kuleta emotion.
focus.
Hiyo haitakuwa hapa leo. Hata kama una criticize mtu, wacha kutusi. Make a positive critic. Inaweza saidia mtu. Ndio unajifunza siasa. You will get bigger platform than today you are using. There are bigger platforms outside here. Usikuje hapa sababu ya tusi ndio FM. There are platforms that will reach that will not need those words. So start learning it from here. Build yourself from here. There are bigger platforms for you. We are growing. We never knew that somebody like Omosh could be in Ramogi TV or Citizen TV. We never knew like somebody like Omugujuku was in Radio Ramogi.
Obina.
We never knew like Okanga. Those places have grown. They have grown all because of this movement. So starting from this point.
Kisungu say what knows. Who knows?
It doesn't matter the language you are using.
Who knows? Who knows?
Nani? Ndugu yangu. It doesn't matter the language you are using. Provided it's constructive, si ndio? Unatoa maneno ambayo zinafaa because kwa sababu gani nasisitiza hivyo? Utapata siku moja utalikwa kwa mahali fulani. Ndio maana utaanza kuwata hizo hata words inakaa unakatwa, alafu hiyo program inaisha hivyo. So start learning how you put your words from this point. Polish yourself from this point. Build yourself from this point. And you'll be one day somebody tutafurahia kukuona mahali pengine. And there are promoters here, they can promote you. Don't think that these people do not have network. They can link you to some other bigger platforms. So know how to put your words. So today it will be a very big day for us as we wind. I think this is our last Sunday for this year. Si ndio? Kuna Sunday ingine? This is the last Sunday for this year. So let us show respect. Let us be observant to the law. I mean Thursday, I mean, sorry. I think the last Thursday, if I'm not wrong. Eh? So let us be very keen with what we want to say and let us observe time. So kitu ya kwanza nachukua mada ngapi?
Jaga baba relax.
Tatu. Kati hizo mada mtasema zote, I'll pick three, those that are relevant for this session. Nitasema mada hata kama tano ama zaidi, lakini I will strictly pick three. So make sure what you bring here is constructive.
Yes. Genuine and
Usilete tu vitu za comedy hapa. Okanga number 1. Tulia.
Mano kia dok ka.
Achwade Okanga.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii.
Unatumikia? Our secretary is there.
Arekod mada go te, adwa mada go te.
Asante Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi nitoe mada. Niko na mada moja Mr. Speaker.
Yes.
Koro gine keto dhiege.
Jana tuliona baba yetu Raila Odinga kule Siaya na aliongea akicomplain akisema ya kwamba government inapoteza vijana sana. Hiyo tabia akikashifu akisema
wanateka vijana nyara.
wanateka vijana nyara zaidi, na yeye ako kwa hiyo government. Sisi wananchi na Raila Odinga, ni nani anafaa ulize mwingine mahali vijana wanaenda?
Usiku keto kong'o mbele ne.
Point of correction.
Mm.
Yes, nani?
Hiyo ni mada.
Wacha malize.
Hiyo ni mada yake.
Kwa sababu Mr.
Order, order members, wacha Okanga malize point yake.
Speaker, right now Baba Raila Odinga hapo kwa hii government.
So mada yako ni nini specifically?
Mada yangu ni kwa nini ana complain watu wanapotea na anakaanga na Ruto kila siku?
Yes. Hit the nail. Sawa. Kuja correction, kuja correction. Mama tu hapo kando.
Ma Ken ok nyal rule mada mar Okanga.
Tulia, tulia.
Ken dhi wacho gigene kanyo, ket wang'e.
Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister hapa Kenya na nilikuwa na correction kidogo, Mr. Speaker. Umesema vizuri ya kwamba leo hutaki watu waongee vitu zenye haziko na kudanganya members ni mbaya. Raila Amolo Odinga tunajua vizuri 2022 alisimama president na all of a sudden William Samoei Ruto ndiye alitangazwa na ndiye akaswear in kama president of the Republic of Kenya. Hakuna mahali this time round mahali Raila amekuwa swear in kama president ya Kenya. Hakuna kitu yoyote yenye Raila ana hold kwa hii Kenya. Raila ni opposition leader. Unasikia? Kwa hivyo mtu akisema sahi ati Raila kwa serikali, Raila tu ni kama mimi. Ni kama tu mimi. Juu hakuna kura yoyote yenye mtu apigia Raila kwa serikali.
Gima nyiso ok onyal rule out mani mada yake. Onge point.
So wakati Raila anaongea, Raila anaongea kama Ken anaweza ongea kwa Jacaranda. Si ati ya kwa serikali.
I think I will make a ruling on that one. Tulia. Tulia wewe, nani? Tulia, Moshi uko na mada. Tulia. Ngoja tulia.
Anataka
Tulia, tulia.
hiyo pool.
Hata mimi simjangi na kichwa pamoja. Endelea.
Mimi jana nilisikia Raila Amolo Odinga akikashifu serikali for the first time, akisema kutekwa nyara kwa watu zimepitwa na wakati. Wewe kama mfuasi wa Raila mwenye unakujanga kutupigia kelele hapa kila siku ati uko na Ruto, Raila akibadilika leo tena utabadilika ama? Alafu ya pili, mada ya pili.
Moja, mada ni moja. You are to choose, you ni relevant. Moja.
Asante sana Mr. Speaker. Asante Mr. Speaker. Mada yangu ni ule kijana mwenye alikuwa na nini ule Kasongo. Saa hii tunaona ya kwamba ule kijana Kasongo.
Angalia mtu wa nini pia anataka kusikia.
Okay, Mr. Speaker, asante sana kwa majina ni Oria. Nasema hivi, ule kijana mwenye alikuwa anaitwa Kasongo alimit
Ana bwana,
Yeye wangu yeye atapiga huyu jamaa kiboko hapa.
so after kumeet na Okiya Omtatah akadisappear. So wana government ina allege ya kwamba eti watu wanasema ya kwamba Okiya Omtatah anaungana na government.
Mada yako ni nini?
So mada yangu ni wewe unaona kama Okiya Omtatah kweli ako in hand kwa huyo kijana kupotea?
You know, just simple like that, eh? Kuja. I dad you, I'm going to make a ruling on your concern.
Watu wa media pia watoe mada. Hizi mada tunatolewa ni vulgar fraction, my
No. Unajua Ken, wewe si mwerevu sana kuliko watu wote, na hata pia wewe si mjinga sana kuliko watu wote.
Ile nzuri ni gani?
So you better keep quiet.
Obiro for MCA.
Hii ndio mada yangu. Hii ndio mada yangu. Mada iko hivi. Je, kwa hizi sababu tatu zenye Wakenya wanachukia Ruto nazo, wewe unachukia Ruto na gani? Kwa hizi sababu tatu zenye Wakenya wanachukia Ruto nazo, wewe unachukia Ruto na sababu gani?
Usiku. Hebu patie nafasi.
Ya kwanza,
Hebu just start afresh. Usiku
Utaanza kuexplain aje swali? Hmm?
Aya, patia aya, urudie sababu senator alikuwa distracted.
Okay, mada yangu ni hivi. Kwa hizi sababu tatu zenye Wakenya wengi wanachukia Ruto nazo, je, yako ni gani? Sababu ya kwanza, Ruto ameshindwa na uongozi. Bwana, nitakuchapa.
Ngano wako bwana. Ngano wako bwana. Bwana chando wako bwana.
We. Kikipande.
Okay, naendelea.
Na wewe unatoa mada.
Okay, naendelea. Kwa hizi sababu tatu zenye Wakenya wanachukia Ruto nazo, je, yako ni gani? Sababu ya kwanza, Ruto ameshindwa na kazi, ana overtax Kenyans na hakuna pesa, kitu hizo pesa zinafanya tunaona. Kwa sababu hiyo ya kwanza unachukia Ruto. Sababu ya pili, kwa sababu Ruto hatoki kwa ile kabila ulitaka atoke.
Mr. Speaker, bado ni mada.
Hiyo sio mada. Tulia. Bwana, this person is very mimi namsikia vizuri.
Kwani wewe unakuanga tuna mada Okay.
Order, order members.
Hao watu wamezoea mada ya kusifu Raila kila siku.
Order members. Order members.
Ndio shida.
Order members. Nasikia huyu mtu vizuri sana. Namsikia vizuri sana, mali imesimama hapa. Na ameanza vizuri sana, namsikiza. Mpatieni time a prosecute nini yake alafu nani andike.
Okay. Kwa kifupi kama nitaeleweka.
Point ya kwanza, sababu ya kwanza ni be very brief.
Sababu ya kwanza, okay. Sababu ya kwanza, Ruto ameshindwa na kazi na ana overtax wa Kenya na haionekani pesa zenye ana tax zinaenda.
Sababu ya pili,
Hiyo ndio sababu ya kwanza Wakenya hawamtaki. Sababu ya pili, Wakenya fulani hawamtaki juu hatoki kwa ile kabila yenye wao walitarajia president wao wakitoka. Sababu ya tatu, Wakenya fulani wenye wanaunga dynasties hawataki Ruto kwa kiti juu yeye si mmoja wa madynasties. Je, we humtaki kwa sababu gani kati ya hizo tatu?
The matter was very open. Nataka ile mada ya ule mgeni yuko nyuma. Kuja. Omosh, wewe hutoi mada leo, Ken hutoi mada leo. Kuja Omosh.
Na Mr. Speaker, kuna kitu ya
Hautoi mada nimesema. Tunatoanga mada hapa kila siku. Usiku. Tunatoanga mada hapa kila siku, leo hamtoi mada. Nataka leo watu wageni watupatie fikira geni. That is it. We need fresh mind to give us fresh issues. Ongea.
Mr. Speaker, hiyo ni udikteta sasa.
Yeah, ndio nitakufanya leo.
Hiyo ni udikteta. Mada kutoa mada. Bwana magu udikteta bwana.
Endelea, endelea.
Mada yangu ni
Order, ngoja, order members, order members, order members, order members.
Kutoa mada unaangalia na nini?
I have been this bunge on a daily basis.
Hizo ni udikteta, ananiambia nini?
Yes, ndio nitafanya nayo leo. Ndio nitafanya nayo leo Moshi. We have been in this bunge on a daily basis. I know each and every person here. And I'm acting as a result of observing what is happening in this bunge. I have said it very categorically that I will take fresh minds with fresh ideas.
Which part of it mada?
So today, whether you like it or not, whether you like it or not, that is what I will do.
So mimi nisitoe kitu paro yangu. Mimi nisitoe. Kwani mimi na wewe tuko tofauti gani?
Proceed, sir. Proceed.
okay. Mada yangu
Ng'at baba wadadho mapati Soweto.
itaingiana sana na kidogo na ya Nuru Okanga.
Mago personal.
Okay. Nataka I want to raise discussion about the current abductions in relation to
Kara not amatali.
Cha
the computer misuse and inaitwa Cyber Security Act yenye naona abductions zinafanyika kwa vijana, and tunaweza pia zungumzia about limits za right of expression.
What's your concern?
My concern is abductions vis-a-vis the rights of
Yes.
Hiyo ishatolewa.
expression and the Computer Misuse and Cyber Security Act.
So that's your concern. Thank you, sir.
Yes, can we talk about it?
Thank you, sir. So up to there, okay, just put your hands down. I will. How many are they?
Mr. Speaker, I have a burning issue.
Yes? Just relax. How many are they? Four. You want to relax. So it was like this. Ken raised a concern concerning Okanga's murder. In the situation that we have in the nation, there is the constitutional understanding of issues and the political interpretation of issues. Sasa or the political perception. There are people that perceive that Raila is in government through political process. But there are people perceive that Raila is not in government through a constitutional process. So it is right for you to debate in either angle. You can debate through a political angle or a constitutional angle.
You are the speaker.
That's how. Is it understandable?
Kizungu.
You are allowed to execute your point. Order members. Order members.
Atuambie umesema.
Order members, you are allowed to execute your point from a constitutional point of view, where Raila became number 2, and from the constitution supposed to position Leader. But at the same time, you're allowed to contribute in such a way that is perceived to be in government by putting his people in government. That is upon you to decide.
Joka chalre nade?
Each and everybody has their own way he sees politics and how he sees governance.
Ji ariyo ka chalre nade? Momoso wacho cha gi modonjo sani ni.
It's either constitutional or political, or even social, even economical. So it depends how you see things or how you understand things. You are allowed to debate in either angle. That's how. So Ken, we cannot limit somebody who sees politics who sees issues in a political angle to come and debate in a social way. Video. There's another person who sees in an economic angle, another person sees in a cultural angle, or a social angle. So if we bring all these brains together, to understand vitu mingi. But if we limit at to go social level, tutafunga vitu mingi pia. Or if we limit to go political level, pia tutafunga vitu mingi. So hawa binadamu wote kila mtu ako na fikira ya. So kuja hapa useme Raila ako kwa serikali, tutajua ni ukweli kwa serikali. Kuja hapa useme Raila yuko kwa serikali, tutajua yuko kwa serikali.
You are wise.
Imeeleweka? Sawa sawa. So up to there, because of time, I won't pick any issue now. I want to go straight to the debate. And for that reason, I will invite the secretary to come and read the motion.
Bas. Ai, pika. Ng'oa magopa kwa kichwa.
Mada number one. Why is Raila
Be louder, please.
condemning the government abduction sponsored by the same government he supports?
Bwana, umeandika hiyo mada mzuri.
Mada number two. Does Okiya Omtatah have a hand on the ongoing abduction of bloggers? Mada number three. What are the main reasons why Kenyans are against Ruto's government? Is it because of overtaxation, underperformance, or is it just because of tribalism? And the last matter, where are the lines drawn when it comes to the freedom of expression and the misuse of social media according to the Cyber Protection Act?
Simple and clear.
Well written, video. Well written, video. Well written. Sawa.